Mlikaa katika mfuko mmoja.
Ndio.
Mnasoma.
Hapana.
Kwa nini hamsomi?
Nilishamaliza form 4.
Na huyo
Sikufanikiwa kumaliza form 4. Nilirudia mpaka mwisho ikabidi ni stop.
kile kitu kinakuuma mpaka leo. Kile kitu kinakuuma mpaka leo. Unajiuliza, watu wananilaumu, wazazi wananilaumu, wanasema nilikuwa na tabia mbaya na ndio maana mimi nilifeli. In fact haukufeli, ila waliyapindisha matokeo yako kwa sababu ulikuwa na ugomvi na mwalimu.
Maana mimi na walimu tulikuwa hatuelewani sana. Na pia nilikuwa najitahidi sana kusoma. Yaani nilikuwa najitahidi sana. Kwa hiyo hata nilikuwa nikiongea na mama naambia mama, matokeo ya safari yanayokuja mimi nafaulu kabisa. Mama ananiambia haya sawa, lakini akija nimefeli, naanza tena kuumia. Naenda kushona sare mpya, narudi tena form 2. Mwisho wa siku ikabidi nikate tamaa, maana nimesoma na mwenzangu, mwenzangu akaniacha shule, yeye akaenda akafanya kazi, mimi bado nipo shule, ikabidi tu niache.
Hata kama matokeo yako hayakuwa mazuri, maisha yako yatatokea. Mungu anaenda kuwafuta machozi kwa sababu mlikaa kwenye mfuko mmoja. Lazima nyota zenu zikang'ae. Watu wamekuwa wakipambana na nyinyi mpaka kanisani. Kila mahali mnakokwenda mnakataliwa. Kila mtu mliyemwamini amewaacha. Watu mliowategemea wamewakataa. Mmebaki yatima, mmebaki peke yenu. Lakini nasema hamko peke yenu.
Yeah.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Milango ya kusoma iliyojifunga inafunguliwa leo.
Amina. Oh yes.
Nyie mlitamani msome sana, lakini kila mtu mnaenda kumwomba msaada anawa disappoint. Kila mtu mnayemfuata anawa disappoint. Ninavyowakumbatia, nimewakumbatia katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Hawa walikaa katika mfuko mmoja.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya kishetani inayopambana na mapacha hawa, haribika leo kwa jina la Yesu. Nyota zao zitang'aa.
Amina.
Huzuni ya muda mrefu inaondoka katika maisha yao. Naita watu wa maana watakao wasomesha. Nyie mnatamani muendelee kusoma, wewe uendelee kabisa, wewe unaendelea kidogo kidogo. Naita muujiza wa fedha.
Amina.
Mungu anafungua mlango hata kama hamna wazazi. Naita mfadhili. Pokea mfadhili katika maisha yenu. Aibu haitokuwa sehemu ya maisha yenu.
Amina.
Mtacheka, mtashangilia.
Amina.
Jina naitwa Lucia Liukoli wangu. Mimi nilishafika ila ni muda mrefu kidogo. Nilifika nilikuja na rafiki yangu mmoja. Kwa leo nikapendelea tena kuja katika ibada hii. Wakati aliponiona na kuniita, nilijiona ni mtu ambaye nina bahati sana. Yeah. Mimi nilijitahidi kumaliza hadi form 4. Japo kusoma kwangu kulikuwa kwa shida, ila nilimaliza form 4, lakini mwenzangu alishindwa kumaliza. Alishia form 2 kutokana na kurisiti. Yeye mwenyewe akakata tamaa, mwisho wa siku ikabidi abaki nyumbani. Kwa huku ndo hatuna wazazi. Wazazi wako Moshi japo hawapo pamoja. Nawaambia kwamba wajitahidi, wamuombe Mungu, Mungu yupo. Wanaokata tamaa wasikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni mwanzo wa kurudishana nyuma. Ajitahidi ili aweze kwenda mbele. Na kuhusu Nabii Oliver ni kweli kabisa, ni mtumishi wa kumwamini.
Nawakaribisha sana, maana hata mimi sikutegemea kama unabii angeniita, lakini ni neema ya Mungu. Yaani nimefurahi, nimejiona ni mtu wa kipekee sana. Kwa maana sijaienda kwenye madhabahu nikakaa tu mtumishi akasema nyie njoeni. Sijawahi, maana kila napoenda kanisani naambia Mungu nionekanie, na mimi natamani. Waamini Mungu wa Nabii Oliver yupo na yupo na anatenda. Yaani waje wakaribie sana. Huyu Mungu atawatetea.
Mimi naitwa Alice Eliuko Eliwangu.
Nabii Oliver Elisha, Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Ndoa yako iko tayari, ila shetani anazuia.
Dimka.
Moyo wako una huzuni, unasema niondoke kwenye huu mji, nitoke kwenye huu mji, siwezi kuendelea kukaa kwenye huu mji. Au Mungu hujaniandikia huyu mume. Umeongea sana usiku wa leo, ukasema au huyu sio mume wangu. Kama ni mume wangu, nikienda kanisani, huyo nabii wa Bwana, Mungu sema na mimi, na mimi nasema hauachiki, unafunga ndoa kwa jina la Yesu. Hautoki kwenye huo mji. Ni mapenzi ya Mungu ukae pale, uolewe pale, uzae watoto watatu pale.
Jina naitwa Evelyn Silvester Kasera. Kweli nilikuwa nataka kuondoka. Kwa sababu ni muda mrefu tangu amenichumbia, sasa hivi kama miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza vipi, sasa naona tu kimya. Sasa na muda unaenda, afu mtoto ambaye umezaliwa kwenye imani ya Kikristo lazima uishi kwenye ndoa. Sasa tunavyoishi hivi kama nazini vile, sasa mimi nafsi inanifanyaje? Inanisuta, yani sipendi. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea, naona tu kimya, naona tu kimya. Nikasema si niondoke, si nichukue mwanangu. Kwa hivyo vitu vyote alivyosema ni vya kweli. Nilikuwa na hiyo hali.
Uzae watoto, sema 1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu.
Anazaa watatu pale.
Yes.
Uwe uchawi ulioachiliwa wewe utoke pale, unaondoka sasa hivi. Alikuwa anasema mimi nitaondoka, sijui nimwache mtoto, sijui niondoke naye. Uondoki pale, yule bwana atakuja kwa Nabii Oliver, nataka kumuoa huyo msichana na kufungua leo kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Hey. Power, power.
Katika malengo yetu, kwa sababu tunaishi pale ni nyumbani, nyumbani kwa mume wangu, ni nyumbani kwao. Kwa hiyo nilikuwa natamani sasa tuame ili tuanzishe maisha yetu. Yaani tusiwe kama tunamtegemea mama vile, hata kama sisi tunatoa kitu kidogo, lakini sasa tu kama tunategemea ile familia. Mimi ile hali mimi nilikuwa sipendi. Nilikuwa napenda tuonekane kwamba tunafanya kitu fulani, hata kama mtu akija kukutembelea anakuja kwenye mji wako, unajua fulani naenda kwenye mji wa fulani. Yaani ninavyoona mama yuko karibu sana na mtoto wake. Unajua mzazi hasa hao wenye watoto wa kiume wanaona kukaa na mtoto wao karibu ni sawa. Hawafikiri vitu vingine, labda huyu ngoja tu nimwachie mwanangu akaanzishe maisha yake. Kwa hiyo tu anakaa anataka yani wakati wote akae na mwanae tu, awe anamuona tu. Kwa hiyo lakini vitu kama hivyo. Hapa ni yupo Mungu aliye hai. Alafu ukizingatia ni mama ambaye anaona kanisa ambayo kuna jicho la Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna vitu vingine viko nyuma ya panzia, ukija hapa mama anakuona na kuelekeza nini cha kufanya, Mungu anataka nini. Kwa hiyo Mungu anamshukia mama nabii, anatutafsiria kwamba kuna kitu fulani mimi sikielewi. Kwa hiyo kwa jicho la Mungu anaona. Tumwamini tu Mungu, tuje tu hapa, Mungu atatusaidia.
Heri ni jina, jina la Yesu. Heri ni jina la Yesu. Jina linaweza, tunalisifu jina la Yesu. Jina linaweza, Katika jina la Yesu. Yule mwanaume wa maisha yako ambaye Mungu aliruhusu mbegu yake ingie katika tumbo lako akapate utulivu, na unaomba uame hapo unapoishi. Unaomba uame. Naita muujiza wa fedha. Atohama kwa siri.